Wa Supa TV, niko na ndugu yangu Kigelegele hapa. Kigelegele, mambo vipi?
Mambo poa, mambo safi tu.
Sauti imekukauka ndugu yangu, pole kwa mchezo.
Mchezo asante, lakini mimi nikwambie mechi tumeenjoy, tumefurahi, tumeona timu yetu ilivyocheza kwa nani, kwa uwezo, ila niwaambie tu ya kwamba mpira jamani sio PlayStation. Sawa? Mpira sio PlayStation kusema kwamba unayecheza naye kwenye game unamuongoza tu papa mara hivyo. Lakini mimi niwaambie tu ya kwamba mpira ni dakika 180 kwenye mashindano kama haya. Tumeshamaliza dakika 90, bado dakika 90 zingine za mwisho. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niwaambie, bahati kama leo tumetoka 1-1, bahati yetu ipo ugenini. Dakika 90 zingine za mwisho zitaamua. Wao wana miguu miwili na wachezaji wetu wana miguu miwili miwili, wako 11 na wachezaji wetu wapo 11. Matokeo yaliyotokea ndio mpira. Wala wana Yanga wenzangu, mimi najua hakuna mwana Yanga hata mmoja ambaye yuko na stress, ila shida sio matokeo, shida ni watu tunaoishi nao. Umeona? Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga wenzangu, wala msibabaike wala msiteteleke na maneno ya wale wachache wanaoanzaga kocha angefanya angekuwa na fani ya kocha, angepeleka CV zake kwa Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, angempa cheo, angempa ajira. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Yanga wenzangu, keep real, kuwa pole, maisha lazima endelee. Hapa mechi bado inaendelea, tutakutana Sudani. Mwenyezi Mungu aibariki Yanga Afrika, Mwenyezi Mungu awabariki wananchi. Kiroho safi, tunaendelea kula unyunyu tu, tunajinyunyuzia, you know what I'm saying?
Asante sana Kigelegele.
Asante sana baba.